Leo ni leo, asemaye kesho.
Haya, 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 Kakuma we, Kakuma we, Kakuma we, Mata Matanabo, umeona na asanteni sana, tumerudi tena. Baba amerudi Kakuma. Muna furaha, muna furaha. Hata baba ana furaha kurudi tena hapa Kakuma. Leo hii nimerudi kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna jambo. Kwambia nyinyi kwamba kumekucha, kumepambauka, jogoo shawika mara tatu. Amukeni twende kazi, kazi ya ukombozi, ukombozi wa tatu na wa mwisho wa Kenya. Ukombozi ya kwanza ilimaliza ukoloni ikaleta uhuru, sio? Ya pili ilimaliza utawala ya dhulumu na kimabavu ya udikteta ikaleta katiba mpya, sio? Ya tatu na mwisho ni ya kiuchumi na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Baba anataka kuungana na nyinyi. Baba endelee, siendelee? Endelee, siendelee? Baba anasema baba endelee, nione kwa mkono. Walisema, walitambua maadui matatu ya Wakenya. Moja ni ugonjwa, pili ni ujinga, tatu ni umaskini. Haya ndio maadui makubwa ya watu wa Kenya: ugonjwa, ujinga na umaskini. Tukipigana haya maadui, Kenya itaendelea. Sasa wanasema Amerika imeendelea, Ulaya imeendelea, Afrika na Kenya bado inaendelea, kwa sababu wale wameshapigana na wale maadui, wamepigana na ugonjwa, ujinga na umaskini. Hiyo ndio tunataka kufanya namna hiyo. Na ndio sababu mimi nimerudi hapa Turkana. Turkana ndio kaunti kubwa zaidi katika Jamhuri ya Kenya. Kwa eneo Turkana iko na kilomita 68,000 mraba, 68,000 square kilometers. Rwanda ni 28 peke yake. Rwanda na Burundi ukiweka pamoja bado Turkana ni kubwa kushinda. Na leo hapo na hapa Turkana tuko na mafuta. Hapa Turkana tuko na ziwa kubwa chini ya ardhi hapa ya maji. Hapa Turkana tuko na chuma, iron ore. Turkana tuko na dhahabu. Hapa Turkana tuko na almasi. Huko chini tu. Zinakaa kule chini, na hapa juu watu wako na umaskini hapa. Watu wa fukara. Wanakuwa mafukara. Sasa tunataka kutumia ujuzi wetu. Tutatumia ujuzi wetu kutoa ile rasilimali kule chini na kuleta juu na kusaidia naye watu wa Turkana watajirike. Mafuta, mama tafadhali pole pole. Mafuta tutatoa chini, tutauza huko nje, tutapata pesa, tutarudisha hapa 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 Turkana kuinvest kusaidia watu wa Turkana. Maji tutatoa kule chini. Mimi ni engineer. Hiyo ni kazi yangu. Tutatoa maji chini huko. Tutatumia hiyo maji kunyunyizia kwa mashamba hapa kwa upande wa kilimo. Pili, tutatumia kwa upande ya binadamu. Tatu, tunatumia kwa mifugo hapa. Sawa sawa.
Ili hata kama ukame inakuja kuna maji ya kutosha. Tafadhali, tafadhali, tafadhali kijana, kimya, kimya, kimya. Nasema maneno muhimu. Tafadhali, tafadhali, kaa kimya. Ndio, maji ni uhai. Tumesema tunataka kwenda kuchimba mabwawa. Ile mabwawa, saa ile mvua inanyesha, tunavuna naye maji ya mvua. Kama inakuja, iko maji ya kutosha. Ingine tunatoa kwa mito, tunapiga na fereji, tunaleta karibu pale wananchi wanaishi. Tunaelewana vizuri? Ili hata kama kuna ukame, hakuna haja ya watu wetu kwenda mpaka Uganda kule kutafuta mbuga na maji huko pale ambao wanasumbuliwa. Tutaleta hapa hapa kwetu. Sawa sawa? Unaendelea vizuri? Tutaweza kusaidia wafugaji hapa vile vile. Tumesema kwa upande wa wafugaji tunaleta bima ya mfugo, livestock insurance. Livestock insurance. Hiyo tutaanza mwaka huu. Mwaka huu tutaanza bima ya mifugo, ili hata kama ng'ombe inakufa, wewe mwenye ng'ombe unapata pesa yako. Sawa sawa? Sawa. Tutafanya namna hiyo ili wafugaji wasiwe kila mara kwa mara wanapata hasara kubwa wakati wa ukame. Hiyo tutaanza kufanya. Kwa hivyo tumesema ingine tunataka kufanya ni mambo ya usalama. Usalama itakuweko hapa kwetu, hapa mpakani kule chini, na wale wa Pokot na wale wa Tugen na wale Marakwet na Wasamburu, kutakuwa na usalama. Kuna usalama sawa sawa. Alafu mpakani na Uganda na Sudan na Ethiopia kutakuwa na usalama. Maka bila usalama hakuna maendeleo, sio? Tumesema kwa upande mwingine watoto wetu wote watapata mafunzo. Kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, watapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Unaunga mkono? Na wakimaliza watapata kazi ya maana. Hapana kazi ya kusukuma wheelbarrow. Unataka wasukume wheelbarrow? Umekataa wheelbarrow? Ngapi umekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Haya. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara watapata mkopo kutoka kwa serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Ili hiyo biashara yao inawiri, iweze kuleta faida, ndio wataanza kulipa kidogo kidogo. Sawa sawa? Hiyo ni sawa? Hata wamama namna hiyo tumeunga mkono. Tumeunga mkono. Upande mwingine, kwa upande wa matibabu, tunasema tutaboresha hali ya matibabu katika taifa letu. Tutajenga vituo karibu na wananchi. Ile hospitali ya Lodwar tutainua, itakwenda level 6 hospital. Sawa sawa? Na hapa mtakuwa na level 5 hospital. Hata kule Lokichogio kila mahali, sawa? Alafu tutaleta kitu inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba kila Mkenya, watoto, wamama, vijana, wazee, wote wako chini ya bima ya matibabu, ili ikiwa kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Halafu kuna wale wa Kenya ambao ni mafukara, hawana chochote. Wengine wakati ya ukame mifugo inakufa, watoto wanalala na njaa. Hatutaki kuona kama Mkenya mwingine analala na njaa. Tutaleta ile mpango inaitwa Social Protection Program. Kwa jamii yote ambayo watakuwa hawana mapato yoyote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wengine ni wale wa mama Wamama ambao wana watoto na hawana mabwana, wana watoto na hawana, wao ndio ni mama, wao ndio ni baba. Maana yake wengine bwana yake alifariki, yeye ni mjane, ambaki ni watoto, sio? Wengine walioana, lakini kwa sababu ya hali mbaya akawachana na bwana yake. Bwana amechukua bibi nyingine, huyo mama amebaki ni watoto, sio? Sio? Mwingine alidanganywa na kijana, "Mimi nakupenda sana, nitakuoa, lakini sasa tuendelee kufanya kazi." Wakafanya kazi, mimba imetoka kutokea, baba kijana akatoroka. Sawa? Mama amebaki na mtoto. Hawa wamama wanapata shida mingi zaidi, sio? Hata watoto yao wanahangaika kwa upande ya elimu. Hawa watapata msaada kutoka kwa serikali yangu. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Sasa sisi tunataka kubadilisha hali ya maisha ya Wakenya wote kwa jumla. Sisi, hii serikali ambayo tunataka kuunda itakuwa ni tofauti sana na yale ambayo nyinyi mmekuwa mmeona siku hizo zilizopita. Vile nimesema mambo ya barabara, hiyo ndio kazi yangu. Hii barabara ambayo inatoka huko chini, hii barabara inatoka kule Hispania, inapitia Kisumu, Kakamega, Webuye, Kitale, Marich Pass, Lokichar, Lodwar, hapo Kakuma, mpaka huko Loki, mpaka Lodwar, mpaka Juba. Kutoka Juba inaingia Khartoum, Khartoum inaingia Cairo, inaitwa Cape to Cairo. Hii barabara tutajenga, itakwisha. Pande ile sisi tutakwenda tuongea na pande ile na Bwana Salva Kiir, tutajenga mpaka Juba na tutafungua hapa ili hivi magari zinatoka kule chini huko Mombasa, amebeba bidhaa napita naye hapa mpaka kule Juba, sawa? Alafu pale hapo hapo Loki tutaweka special economic zone pale ambapo kutakuwa na viwanda huko, vijana wanapata kazi. Alafu bidhaa inatoka pale tunapeleka kule South Sudan, mpaka Central African Republic, mpaka kule Chad na hata kule Congo. Itakuwa na namna hiyo. Hiyo ndio itabadilisha eneo hii ya Kenya ya Turkana. Tuko vile vile na kule bandari huko Lamu, iko inaitwa LAPSSET, Lamu Port, South Sudan, through Ethiopia Transport Corridor. Tutajenga sasa reli kutoka Lamu kupitia Isiolo, kuingia hapo Lokichar, inaingia hapo Lodwar, inapita hapa, inaingia mpaka kule Juba. Unaelewana vizuri? Haya yote yatamaliza mahali ya umaskini eneo hii ya Kenya, na Waturkana watakuwa wanacheka. Mko tayari kwenda na sisi pamoja? Mko tayari? Sasa baba nasema namna hii, kabla sijafanyia nyinyi kazi, mpaka nyinyi mpatie mimi kazi. Na kazi mtanipatie mimi na kura yenu. Mtanipatia kazi? Mtanipatia kazi? Mkinipatia kazi, mimi nitakuwa na deni yenu. Na nyinyi mtaona tofauti kubwa. Nikishika hatamu ya utawala, siku ile mtaona mimi nimeshika Biblia, ati mimi Raila Amolo. Naambia nyinyi, mtahesabu siku 100 ya kwanza, the first 100 days of Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa zaidi. Wale ambayo wanaiba pesa yenu kila siku, hawa unawajua. Sisi tutawaonana nao ana kwa ana, mundu kwa mundu. Sawa? Watajua mambo ya ufisadi imekwisha. Siku hizi, mara hii Uhuru alisema kila siku hao watu wanaiba shilingi bilioni 2. Kila siku bilioni ngapi? Bilioni 1 ni milioni 1,000. Bilioni 1,000 ni bilioni 1. Hiyo wanaiba kila siku. Kila mwaka ni bilioni 700,000, bilioni 700 wanaiba hawa watu. Haya yote yatakwisha. Siku ya 100 baada ya mimi kubeba Biblia, mtaona mabadiliko hawa. Hawa wezi wote watakuwa wanakimbia. Watakuwa wanakimbia. Mambo yatakuwa yamebadilika. Sawa sawa? Kwa mimi nataka nyinyi muwe wanajeshi wa Baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa Baba? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Sasa kuwa mwanajeshi wa Baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa? Munayo? Munayo hamuna? Munayo? Basi, siku ile tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, Baba kama amiri jeshi mkuu atatoa amri kwa jeshi yake. Atapiga parapanda alfajiri. Atamwambia nyinyi ya kwamba kumepambauka. Atasema namna hii, "Jeshi get together. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. Vijana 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 fire."
Sunshine.